Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Yellow Message kwa ajili ya jamii na inawaelekea zaidi maimamu kuhusu tukio la Hamza Issa. Hamza Issa ndio amezuka, kila mmoja ameyaona yanayopitikana kwenye mitandao ya kijamii, na madai ya Hamza Issa inabidi watu wajipange wayaradi. Mimi binafsi yangu, kwanza Hamza Issa simjui, na pili nimejitahidi kukushanya makala zote, yani clips zote alizozungumzia. Bahati mbaya sijazipata net, zaidi ya hivi vipande vinavyorushwa WhatsApp. So ipo haja ya kuradiwa, lakini kumuradi mtu huyu inabidi aradiwe kishule na isiwe kwa jazba. Kwa nini nikazungumza hivi? Maana kuna makala tayari yanarushwa WhatsApp kumhusu Hamza Issa, eti kasisi anayedai kuwa shekhe. Of course mtu haraka haraka aweza kazungumza hivyo, lakini mimi nachelea mtu kuja kuzungumza namna hii, ikawa baadaye kabainika kwamba mtu huyu hakupatapo kuwa Mkristo. Hapa ndio penye tatizo, tutaonekana kwamba tumezuka zaidi. Ndio maana nikaona bora nizungumzie nisichelewe, maana clips nimeshazikosa, hata nizikushanye kuradi. So tujue kwamba mtu huyu yupo katika fikra ya dini mseto, na dini mseto hii imepigiwa debe kwa enzi zetu hizi, bali ni Masonic current program. Freemason wana fikra ya dini mseto, wanaitafuta kwa njia zote, maana njia nyepesi ya kuuvunja Uislamu ni kuhakikisha dini mseto inapatikana. Baada ya dini mseto kupatikana, basi ina maana Uislamu ndio unakufa. Ingawa Uislamu hautakufa kama wanavyodhani wao, maana ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataihami dini hii. Lakini pamoja na ahadi hii lazima tuchukue asbabu, maana ingawa sio wote ndio watukumbwa na hilo wimbi alilokuja nalo huyu Hamza Issa, lakini pengine baadhi ya watu kadhaa wakaingia mtegoni. Huyu yaonekana anataka ajira kama hakutumwa bado, maana hata mchungaji aliye naye ukisikiliza hizo klipu anamuita mjumbe. Sasa ameshamuita mjumbe, na yeye mwenyewe ndani ya clip hiyo hiyo anakiri kwamba wanasema agenda na yule kasisi, na kwamba ameenda mbio misikitini kuhubiri fikra yake hiyo haikupata mafanikio, ila imeenda kupata mafanikio kanisani. Of course msikitini sio pahala pake, fikra kama hiyo hawezi kupata mtu. Ama kanisani ndio fikra dini mseto, huko yawezekana kawapata watu kama anavyodai mwenyewe kwamba ameshafanikisha huko. Sasa jengine ni kwamba hivi siku zilizopita magazeti yaliripoti kwamba amri ya Papa kufuta amri 10 za Musa yazua taharuku ndani ya kanisa. Hata huyu huyu ameashiria, anasema watu wameshughulikia sana hukumu, na akadai kwamba Lau hukumu zisinge kuwepo, Bi Maryam alayha salam asingeitwa mzinifu anavyodai hivyo. Uhakika wa mambo katika Qur'ani yetu hakuna pahala ambapo amepewa sifa kama hizo, bali naha kana tusiddiqa, alikuwa ni mkweli Bi Maryam. Kwa hiyo hizo sifa yawezekana amezitoa huko Bibliani, mimi sina ujuzi wa Biblia. Kwa hiyo ameashiria swala hili, huenda anataka au watapomsikia watu wenye fikra ya dini mseto wapate kumwajiri rasmi, maana badala ya kufanya iwe scenario itakuwa moja kwa moja ni really kesi ambayo inaendelea ndani ya jamii, badala ya kuwaleta watu kuwatoa nchi tofauti kuja kuthibitisha dini mseto hapa, itabidi yeye ndio atumiwe. Kwa hiyo aajiriwe. Yawezekana huyo anataka ajira, au pengine keshaajiriwa kabisa, kama anavyodai kwamba wana ajenda moja na mchungaji mwenziwe. Sasa anagusia steps za kumuradi mtu huyu. Mimi nafarijika sana kwamba kumuradi ni rahisi sana, lakini mtu asifanye papara. Akifanya papara twaweza tukaharibikiwa, tukaonekana kwamba tumezuka, tumekuja kijazba zaidi, kama yule aliyeandika makala kwamba askofu anayejifanya kuwa shehe. Sasa ikija thibitika kwamba mtu huyu hajapatapo kuwa Mkristo, ni Muislamu tokea hapo, hivyo hamuoni kwamba tutaonekana kwamba tumezuka zaidi, jazba zaidi? Sio hoja ya shule. Mtu huyu ajibiwe kishule. Zipo principle na ziashiria. Principle ya mwanzo kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman yabtaghi ghaira al-islami dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote ataye jitangazia dini isiyokuwa Uislamu, basi hawezi kukubaliwa hiyo kuwa ni dini, ni madai yake mwenyewe atabaki nayo, lakini kiamani hatokubaliwa dini hiyo, na ataingia miongoni mwa wenye kuhasirika. Hiyo ni principle ya mwanzo. Principle ya pili ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun, yeyote atayeomba akaomba kitu chochote, iwe mwanadamu liwe jiwe, yani akaomba asiyekuwa Allah, akamwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah, la burhana lahu bi, basi ajue kwamba hana evidence yoyote inayompeleka huko, na atambue kwamba fa innama hisabuhu inda rabbi, atambue Allah amemwekea hisabu, atamuhesabu kiamani, na atambue hatofaulu yeyote yule aliyekafirika. Sasa yeye kama anadai kwamba sijui dini mseto na nini, kwa madai yake hayo hana hoja. Ama press nyingine inayoendelea, qalatul a'rab amanna, walidai mabedui enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakadai imani kwamba wameamini. Akaambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kul lam tu'minu, waambie hawa wenye kudai wameamini, hamkuamini bado. Walakin kulu, bali semeni aslamna, bali semeni sisi ni miongoni mwa wenye kutaka kujisalimisha kwa ingia misikitini. Yani hawa ni watu wa enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wamekanushwa kuwa na imani. Iwe wewe utayezuka leo na kudai kwamba uongofu ndani ya Qur'ani na kuokolewa ndani ya Qur'ani, huna chako tena. Na kuombeni asipande mtu jazba kwamba labda anaenda kumvamia. Hapana, apewe muda mtu huyu Wajiandae waende wa muradi. Principe nyingine na ndio kubwa kuliko zote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Enyi mlioamini, alaikum anfusakum, jitahidini mshikamane na kuziokoa nafsi zenu. La yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawi mwenye kukudhuruni yeyote atayepotoka kama kweli mtakuwa nyinyi mumeongoka baada ya kushikamana na nafsi zenu kuziondoa katika upotofu, mkiwa mmeongoka, hakudhuruni chochote yeyote yule atayepotoka, kama alivyopotoka huyu Hamza Issa. Ila Allahi marjiukum jami'an, tambueni kwamba kwa Allah mtarejea nyote, walioongoka na waliopotoka. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala atakubainishieni yale mliokuwa mkiyafanya kwa siri na kwa wazi, upotofu upi mliokuwa mnao. Hizi ni principe, na principe nyingine asije kaisahau mtu aende Morogoro, maana mtu huyu amedai kwamba amejaribu kwenda mbio Morogoro, harakati zake hazikufanikisha msikitini. So yawezekana ni mtu wa Morogoro au amewahi kuishi Morogoro. Akifika Morogoro waweza wakampatia full background ya mtu huyu. Baada ya kupewa full background ya mtu huyu, ndio aweza akaanza sasa kuziandaa dalili, akamjibu hoja baada ya nyingine bila adilla, sio kwa jazba. Na chelea mtu huyu akawa siye Mkristo, ni mtu aliwahi kuwa Muislamu kapotoka. Sasa makala hayo tuliyodai kwamba ni askofu anayejifanya kuwa shehe, tutakuwa tumefeli. Huu ni ujumbe waelekee mashehe wote walio jirani na Morogoro na walioko Morogoro na wenye kumjua shakhsian huyu mtu Hamza Issa, wamfuate ikiwa itawezekana. Imeshindikana, waweza wakamuradi hata akiwa hayupo, na zikaenezwa hizo rad. Huu ni mchango wangu kutoka GSHC kwa ajili ya kadhia ya Hamza Issa, na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.